Zamu ya Mheshimiwa Diwani, subiri kwanza, subiri kwanza moto ukolee. Haya, mwelekeo unabadilika, kwa hiyo nenda sasa, unapiga unapiga, usikimbie, tayari. Namna hiyo Mheshimiwa Diwani amezima. Nadhani hadhira mnaona kwamba ni rahisi sana, ni rahisi sana, na hiki kizima moto kinaweza kikakusaidia kuzima moto hata zaidi ya mara 4 mara 5. Lakini kinapoisha, wapo watu maalumu wanaoitwa fire dealer, hao wanakusaidia kukijaza tena unga mwingine mkavu. Kwa hiyo kinaendelea kutumika na kutumika na kutumika muda mwingi. Kwa hiyo huu unga unaokaa huko unaitwa dry chemical powder, ama kwa Kiswahili unga mkavu. Kwa hiyo huu unazima moto zote isipokuwa moto unaotokana na vimiminika kama petroli ama diesel au mafuta ya taa. Kwa hiyo moto hiyo inayotokana na vimiminika, alisema tunazima kwa kutumia foam. Foam ni inatengeneza povu. Kwa hiyo ni dawa fulani maalum inaitwa foam concentrate ambayo inatengeneza povu, ikichanganywa na maji basi inanyima hewa ya oksijeni na wakati huo moto unaweza kuzimika. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuokoa maisha na mali. Piga 114. 114, hiyo ndo namba yetu ya kazi, hiyo ndo namba yetu ya kupokea taarifa, kwa sababu ni lazima tupokee taarifa ili tuweze kufika. Mbona mumpigii makofi jamani? Wapigieni makofi. Subiri. Subiri moto uje. Haya, twende, twende, unaenda, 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 hapa kulenga. Yeah! Mpigieni makofi. Habiba, mpatie mtoto mzuri zawadi, mpatie mtoto mzuri zawadi. Angela kutoka Chanzige A ndo anakwenda kuzima moto wetu sasa, na tunasubiri moto ukolee, na upepo umeshabadilika. Angela, unatufuata. Kwa hiyo umeambiwa uangalie nini? Mwelekeo wa upepo. Ehe, shika hapo. Alafu unakuja una press. Mwelekeze kushika hapo. Shika hapo chini. Sogeza mkono mbele, sogeza mkono. Tumesema hapa. Ehe. Sasa ni Angela anazima moto. Bonyeza Angela. Angela bonyeza. Umeona eh? Unga kidogo, moto umefanya nini? Umezima.
Leo tumekuja hapa wilaya ya Kisarawe, kata ya Kisarawe, palipokuwa pana shughuli ya elimu ambapo tumekutana na wanafunzi kwa ajili ya kuwapatia elimu ya kujikinga na majanga ya moto. Hivi sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani tunapita katika maeneo mbalimbali ambayo ni kwenye shule, kwenye mikusanyiko, kwenye nyumba za ibada, kwenye maeneo yote ambayo tunaweza tukawapata watu kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusiana na namna ya kujikinga na majanga ya moto, lakini pale ambapo linatokea janga wafanye nini, na kuwahimiza pia vifaa mbalimbali vya awali kuwa navyo katika maeneo yao ya kazi au maeneo yao ya kuishi. Kwa hiyo leo tulifika hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi na tumewapatia elimu, tumewaonyesha namna gani kifaa cha awali ambacho kinaitwa portable fire extinguisher chenye unga mkavu au kwa Kiingereza wanasema dry chemical powder portable fire extinguisher kinavyofanya kazi. Kwa hiyo tulialikwa hapa na ndugu zetu wa Kisarawe, kwa hiyo tumefika na tumeweza kutoa elimu hiyo, na elimu hiyo ni endelevu. Kwa hiyo tunaenda mashuleni, kwenye masoko na maeneo yote ambayo tunajua kwamba tunaweza tukawapata wananchi ili kuweza kuwaelimisha. Lakini pia tunaendelea kuangalia mikakati mbalimbali ya namna ya kufikisha huduma zetu, lakini pia kuwajulisha wananchi pale ambapo wanaona janga lolote ambalo ni la moto ama kuna ajali ya barabarani inayohitaji uokoaji, kupiga namba 114. Namba 114 ndio namba ambayo ni ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ambayo inaweza ikafikisha taarifa kwa haraka sana. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, wanapoona majanga, hata kama wana uwezo wa kuyakabili katika hatua za awali, ni muhimu sana.
Watupigie ili na sisi tuanze kutoka kwenye vituo vyetu kuelekea katika eneo la tukio, kwa sababu mara nyingi imekuwa ni kwamba taarifa inakuja baada labda ya watu kushindwa kupambana na ule moto au kushindwa kufanya uokoaji, basi ndio wanatupigia. Lakini sisi tunawahimiza sana watupigie mapema sana, wanaposikia tu au wanapoliona janga wapige. Basi wakati huo, kutokana na elimu hizi tunazowafikishia, wanaweza wakaanza kulikabili, lakini sisi tutafika kama wataalamu kutoa huduma ya ziada na kuhakikisha wanakuwa salama.